Naitwa Beatrice Semani, katibu wa soka wanawake mkoa wa Morogoro. Leo hii tunayo furaha kubwa sana katika mkoa wetu wa Morogoro. Timu yetu ya Ifakara Home Queens imewasili ikitokea katika halmashauri ya wilaya ya Ifakara, lakini pia wanapita hapa mkoani Morogoro. Sisi kama viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Morogoro wanawake tumewapokea na tunahakikisha kesho tunawasindikiza kwenda kushiriki katika ligi ya mabingwa, ligi ya daraja ya kwanza TFF. Hawa ni mabingwa wetu wa mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa sana wanaenda kutuwakilisha vyema katika mkoa wetu wa Morogoro, na tuna imani kubwa sana na timu hii kwa sababu ni timu ambayo imeandaliwa vizuri, ina walimu wenye weledi. Kwa hiyo sisi mkoa wa Morogoro mwaka 2023 tunategemea kupandisha timu hii na ndio wawakilishi wa mkoa wetu wa Morogoro. Kwa sababu swala la kushiriki ligi hii sio swala la ghafla, ni swala ambalo lilitokea muda mrefu. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri, kama nilivyokwisha kuongea hapo awali, wana walimu wenye weledi mzuri sana. Walimu wamewaandaa na lengo letu sisi ni kwenda kushinda na si kwenda kushiriki. Neno langu kwa wadau wa soka ndani ya mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro, popote pale walipo, waisapoti timu hii, tusapoti vya kwetu, tupende vya kwetu, kwa sababu ni timu pekee katika mkoa wetu ambaye inaenda kupeperusha bendera ya mkoa wetu wa Morogoro. Mwaka 2018 tulipeleka Moro Queens inaenda kushiriki mashindano yalifanyika Dar es Salaam, lakini 2020 tulipeleka timu ya Moro Queens ilishiriki mashindano haya ya mabingwa mikoa yalifanyika Dodoma. Mwaka huu tunapeleka Ifakara Home Queens. Ni mategemeo yetu makubwa sana hii timu itafanya vizuri sana, kwa sababu tumejipanga kuhakikisha tunapandisha timu katika mkoa wetu wa Morogoro ili iweze kucheza ligi kuu ya wanawake Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Remigius Felician, ni kocha mkuu wa timu ya Ifakara Home Queens. Kiujumla timu yetu ina wachezaji 20 na viongozi watano ambao tunaelekea kwenye safari yetu ya Mwanza. Kiukweli kwa timu yetu ilivyo, tuna kila sababu ya kusema tunaweza tukawa mabingwa. Ni jambo tu ambalo tunamwachia Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha salama kwenye eneo la tukio jijini Mwanza, na tuzidi kumuomba tujalie afya njema ili wachezaji kile ambacho tumewapa mazoezini basi wakakionyeshe. Kwetu sisi tunafarijika sana kwenda kushiriki ya mashindano ya mabingwa wa mikoa. Kwanza ni kwa mara ya kwanza, lakini pia kupewa hadhi ya kuwakilisha mkoa wetu wa Morogoro. Tunawaahidi wana Morogoro kwamba sisi hatutawaangusha, tunaenda kupambana. Kama mnavyojua historia ya watu wa Morogoro, wakienda kwenye mashindano yoyote ni lazima rudi na kikombe kwenye michezo yoyote. Lakini sisi tunasema kwa upande wa football, kwa upande wa wasichana, tuna imani kuna kitu ambacho tutaenda kuwapa wana Morogoro. Pia na adhima yetu ya kupanda kucheza ligi daraja la kwanza, tuna imani mwaka huu inaweza ikatimia.
Kwa majina naitwa Jacqueline Meena, ni mjumbe wa mkutano mkuu soka la wanawake mkoa wa Morogoro. Maitikio yetu tunaomba watu wajitokeze kusapoti soka hili kwa sababu cha kwanza soka letu linafanya vizuri sana katika Tanzania, na vile vile wadau wamekuwa watu wa kwenda na kurudi nyuma. Sisi hatuna soka la kubabaisha na tunamtengeneza mtoto wa kike ili kujua uzalendo na kujitambua. Soka hili linakuwa na mafunzo mbalimbali, si michezo tu wanaocheza hawa watoto. Tunawaepushia na ngono zembe kwa kuwapa elimu, na vile vile matarajio yetu katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro sasa hivi hauna timu, ila tunawaambia wadau wa michezo kwa sababu ni wengi, timu itakayokuwa hapa mkoani Morogoro ni timu ya soka la wanawake, kwa sababu wanaume wameshindwa kujiongeza. Sasa tunaonyesha vitendo. Kama sasa watoto wetu wanaondoka kimkoa kwenda kuwakilisha, watu wengi waungane na sisi kwenye vyombo vya habari, tutakuwa live waone watoto wa kike wanavyosakata kabumbu. Hatukuja kukaa, tumekuja kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Frida Charles Mwakyoma, natokea timu ya Morogoro ambayo ni mojawapo ya timu tumekuwa mabingwa kwenye ligi, ambapo tunategemea kwenda kwenye mashindano yatakayoanza wiki ijayo. Moja ya kati ya vitu ambavyo tumejiandaa vizuri kimazoezi na tunatarajia kurudi na ushindi, ambapo tutapata kikombe na kupanda daraja.